Mheshimiwa mgeni rasmi, majimbo yetu haya ni pacha na hata miradi hii tunayopata inafanana fanana, na leo nitumie fursa kutoa salamu zake na shukrani zake kwako, lakini zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi huu mkubwa wa kielelezo wa soko la Kirumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, na wananchi watakuwa wanafahamu ujio wa soko la Kirumba na kusainiwa kwa mkataba leo kwa Mheshimiwa Angeline Mabula na Wanailemela ni faraja kubwa sana, kwa sababu ahadi ni ya muda mrefu na eneo limeshavunjwa kwa muda mrefu na watu walikuwa wanasubiri utekelezaji wa soko hili. Na leo nataka nikuhakikishie yale maneno maneno yaliyokuwa yanatembea kwamba eneo limeondoka, eneo limeuzwa, hamwezi tena kujengewa. Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wewe anakwenda kuwajibu kwa vitendo kwamba soko lipo zaidi ya shilingi bilioni 14. Maneno haya angekuwepo Mheshimiwa Angelina pengine angesema vizuri kuliko ninavyosema mimi, lakini tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ya kipekee kwa niaba ya watu wa Ilemela na mbunge wa jimbo la Ilemela. Mradi huu wa TACTIC kwa upande huu wa Ilemela, yako pia maeneo ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami inayojengwa kutoka Nyamadoke inapita Seke kama sijakosea, inakwenda mpaka Nyamhongolo. Barabara hii ni muhimu na nimeambiwa mwenyewe wakati ananiomba nimtolee salamu, tayari imeshafika zaidi ya 56%. Anashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa ambao utaleta tija kwa wananchi na kuhakikisha kwamba maendeleo yanayopatikana yanakuwa na tija na wananchi wetu wanaendelea kuwa bora kwa kuwasogezea huduma karibu, na tunaamini miundombinu inapopita hali ya uwekezaji inaongezeka na wananchi wetu wanakuwa bora zaidi, kwa sababu wana uwezo wa kuuza na kununua kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa leo ni bahati nimesimama hapa kwa kofia mbili. Hayo ni ya Ilemela kwa uchache ninayofahamu. Sasa nahamia nyumbani. Nyamagana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiona nasemea mwenzangu hivi na jimbo najua ujue tunapendana, tuko vizuri, tunatembeleana. Ilemela oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa upande wa Nyamagana yuko pale Mheshimiwa Diwani Donata na waheshimiwa madiwani wote wa baraza la madiwani. Lakini nimemtaja Donata kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, soko hili linajengwa kata ya Mkuyuni, na pale kata ya Mkuyuni tumefanya mikutano mara kadhaa, wananchi wetu tumewaahidi mara kadhaa, lakini kama unavyofahamu wananchi wanatamani kila wanapoahidi leo, kesho yatokee matokeo, na wao wananchi hawafahamu kabisa habari ya mipango, halafu utafute fedha, halafu utekelezaji uanze. Wao wanaamini kwenye jambo moja tu, ukisema na kutenda ili jambo liweze kutokea. Lakini leo tunayo heshima, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Mchengerwa Mtukazi AKA, kazi hii uliyokuja kuifanya Mwanza ni kazi ambayo inakwenda kuandika historia kwenye jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza kwa ujumla, chini ya usimamizi wa Comrade Mstahiki Meya wa jiji la Mwanza. Sisi kwetu haya ni matokeo makubwa sana. Tunataka tukuhakikishie, tupelekee salamu zetu nyingi sana kwa ujenzi wa soko hili ambalo litaambatana na barabara kilomita 3 kulizunguka, kufanya liwe moja ya soko bora. Tunalo kasoko kadogo sana ka Mswahili ambako wakina mama zaidi ya 300 wanashinda pale kufanya biashara. Ujenzi wa soko hili litakalochukua wafanyabiashara zaidi ya 800 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie umefungua uchumi wa wanawake, umewawezesha wakina mama, na leo umekuza familia na mitaji ya wakina mama hawa kwa kufanya biashara kwenye eneo lililo bora. Tupelekee salamu za shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie watu wa Nyamagana hawana deni naye isipokuwa yeye anadai kura za kishindo 2025. Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Nyamagana tunajiona ni watu wenye neema sana. Mbali ya mradi huu ambao tunakwenda kusaini mkataba leo, tunayo barabara yenye urefu wa kilomita 14 ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 22 inayojengwa kutoka Buhongwa kwenda Lwanima, Kishiri, Na Igoma ikiwa na njia pacha. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii iko zaidi ya 60% hivi ninavyoongea na wewe, na mkandarasi Zomrey anafanya kazi kwa spidi ya kiwango cha juu sana. Katika miradi yako yote nchini, naamini huu ndio mradi unaoongoza kwa kukimbia kwa kasi, na imani yetu mwezi wa pili utakuwa umekamilika. Lakini Mheshimiwa, nikushukuru kwa sababu wewe ndio msimamizi wa Wizara ya TAMISEMI, na Mheshimiwa Rais, nikisema Nyamagana yenye neema ametupendelea, ninazo sababu, kwa sababu yako mambo mengi Mheshimiwa Waziri. Hivi ninavyozungumza, soko la mjini kati ambalo umesikia wafanyabiashara wako hapa, soko kubwa, soko lenye mfano halisi wa soko lenye zaidi ya bilioni 22, Mheshimiwa Waziri, limekamilika zaidi ya 96%. Ni imani yetu ukijumlisha maagizo ya Mheshimiwa Rais juzi mwezi wa 12 itaanza kufanya kazi, na ni moja kati ya masoko bora kabisa nchini hapa yaliyowahi kujengwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa sababu tulijenga stendi ya mabasi ya kisasa, na watu hawaelewe Mheshimiwa, wakati Rais Samia anaingia madarakani, soko na stendi tulikuwa tumepewa shilingi bilioni 2.7 peke yake, lakini leo napozungumza stendi imekamilika, zaidi ya bilioni 15 zimelipwa, na Daktari Samia Suluhu Hassan peke yake amelipa zaidi ya bilioni 13.4. Lakini soko la mjini kati wakati Rais Samia anaingia madarakani lilikuwa limelipwa bilioni 1 na milioni 700, leo limeshalipwa zaidi ya bilioni 17. Unaweza kuona namba zinavyoongea juu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.